Habari yako?
Salama.
Mzima?
Alhamdulillah.
Poleni kwa matokeo.
Alhamdulillah.
Uliniambia kwamba mnakuja kuwafunga Simba na Juma Mgunda, hilo Alkaya kilifahamu. Nini ambacho kimewasibu pengine?
Nothing to say, but I can say because it's the football. So if the football, we agree, but we are so sad. You know what I'm saying? We come to win, but they win. So all in all, alhamdulillah, football is like that.
So pengine Simba walikuwa wagumu hasa sehemu gani? Kipindi cha kwanza mlionekana mle wawili, lakini kipindi cha pili mkaruhusu goli.
Simba walikuwa sio wagumu, ila sisi ndo tulikuwa wagumu, hususan hata mimi mwenyewe nilikuwa mgumu. Usimuona shughuli iliyofanyika. Hivyo
Mipango ilikuwaje kabla ya mchezo?
mipango ilikuwa mizuri, lakini wenzetu walituzidi tu experience player ambao wapo international, lakini hata sisi wenyewe ndo imekuwa hivyo, yani kwamba hata sisi wenyewe tumeuza, tulikuwa tunamiliki mpira tunafika golini, lakini bahati haijakuwa yetu. Wenzetu wametumia chance moja wamepata, sisi tumepata chance karibia tano tumepoteza.
Nafasi hizo mlizotengeneza, pengine kuna kitu cha kujifunza hapo siku ya leo?
Yes, tumejifunza vitu vingi sana kwamba Simba unapocheza nao lazima ucheze kwa utulivu. Mwenyewe umeona kwa tumecheza kwa umatumatu pale, ungeona hata goli 6 7 8, lakini mtaalamu nipo pale nikatuliza timu yangu fresh as captain. Ndio hivyo tumeambulia yani hilo kwamba goli moja tu fresh, lakini
Hii pengine imeongeza kitu kwa sababu mchezo wa kwanza mlifungwa 3 nyumbani, lakini leo zimepungua ikawa 1.
kwa umeona tumechange, nilikwambia mimi kwamba tunakuja kivingine. Kwa tumekuja vile vile tumefunga goli 3 4, lakini leo tumechange tumekuja kivingine. Utaalamu mwingi umeona boli lilopigwa pale. Sio boli biriani, sio boli ile, boli la Tanga. Pia la Tanga wamepigwa pale fresh.
Zile mbinu ambazo ulisema za ziada hamjaziongeza leo?
Jamani, kusema la ukweli muda umeenda. Tufanye tu vimeisha.
Neno lolote kwa mashabiki?
Na washukuru walivyojitokeza, nawashukuru sana, nawashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.